Ona sio bahati
Ndio, sio bahati, tayari tumeshapotea, tunasubiri mwakani.
Lakini bado mashindano hayajaisha.
Sawa, mashindano hayajaisha, lakini ndio hivyo, imeshatokea. Basi niwaombe tuwe na Simba, tuendelee kuwa na subira, timu tunayo, tutapambana.
Unajua ni shida ni nini?
Hakuna shida bwana, nani amekwambia kuna shida? Imeishatokea tayari, tumedraw, basi tutajipanga mwakani, japokuwa bado tuna mechi mbili tena. Yeah.
Mlikuwa mnatumaini hadi kipindi cha kwanza cha kuona
Ndio hivyo, mpira ndio ulivyo. Yaani hakuna kitu chenye matokeo katili kama mpira. Mpira ndivyo ulivyo. Yeah. Kwa mtu yote anayejua mpira, mpira ndivyo ulivyo. Umeelewa? Mpira ndivyo ulivyo. Sawa, tumeisha feli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu tunayo, tutajipanga hata mwakani.
Neno kwa wachezaji wa Simba.
Mimi naomba tu wachezaji wa Simba waipambanie nembo ya klabu ya Simba.
Pointi moja kwenye kundi.
Sawa, yote hayo tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anajua.
Mtani anacheka anasema
Mimi hayanihusu hayo, huko siwezi kumuongelea mimi mtoto wa jirani. Huyo mambo ya mtani anajua yeye huko. Huko sisi tulishavuka sana sisi. Naongelea Simba, siongelei klabu nyingine. Naongelea Simba, siongelei klabu nyingine.
Kubwa Simba alama moja.
Nakuuliza, naongelea Simba, siongelei klabu nyingine.
Simba alama moja.
Naongelea Simba, siongelei klabu nyingine.
Alama moja mpaka sasa na ukubwa
Ndio hiyo hiyo tulionayo, alama moja ndio Simba hiyo hiyo, haibadiliki kuwa chui wala paka.
Nafasi ya tano barani Afrika.
Utajua mwenyewe, hiyo ndio Simba. Kama wewe unalazimisha Simba igeuke kuwa paka, na haitotokea.
Tunarejea kwenye ligi kuu.
Tunakwambia ligi bado ipo, kwani tumekwambia ligi imeisha? Ligi bado ipo na tunaendelea nayo. Labda kama kuna kingine mnataka.
Moktalimba huyu. Vipi ndugu yangu?
Mtihani sana.
Mtihani nini Dr. Mo?
Mtihani. Mtihani tumepoteza. Tulikuwa tunastahili kushinda lakini umeona tumeshindwa kupata ushindi nyumbani kwetu. Najisikia moyo unaniuma sana.
Dr. Mo, mlikuwa mmezikamata mikononi mwenu alama tatu na ilikuwa ishafufua matumaini na mkaanza kupiga hesabu kwamba leo tunachukua alama tatu, tunaenda kumpiga Petro kwake, tunamaliza Stade de Marine hapa. Lakini mambo yameenda tofauti na mlichokitarajia. Unadhani shida ili nini Dr. Mohamed Hamisi? Oh, usilie sasa. Umeipenda mwenyewe.
Ni mtihani, ni mtihani, ni mtihani, of course ni mtihani na umeona tu deserve kushinda for the first half. Tumecheza vizuri na umeona mpaka tunakwenda kipindi cha pili tunaongoza magoli mawili. Wachezaji wamejituma sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wakaona kama vile wamemaliza mchezo, kumbe hamna. Alassane Maodo Kante ametoa pasi ya goli, ameamua kuchukua mpira akawapa ndugu zake, tukafungwa. Kwa hiyo goli walipata wao la goli la kwanza ndio ambalo limewapa nguvu iliyowafanya waweze kusababisha. Najisikia vibaya sana mzee, yaani najisikia vibaya sana. Tulistahili kushinda leo na unaona tulikuwa na nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu tumecheza, lakini wachezaji wametuangusha. Bado huwezi kumlaumu kiongozi wa mtu yote, sababu Kante anachukua mpira anatoa, anampa mshambuliaji wa Esperance assist akafunga goli. Wachezaji wa Simba watukosea sana mashabiki.
Wachezaji wa Simba Kwa maana gani?
watukosea sana mashabiki. Brother, leo hata kama jamaa wangerudisha goli moja, tungeondoka tungeshinda goli 2-1. Alassane Maodo Kante achukua mpira anampa adui pasi akafunge.
Si bahati mbaya kwenye mpira.
Sio bahati mbaya brother. We are serious brother. Wapi? Wapi?
Anafanya Kante?
Hapana. Kante amechukua mpira makusudi, anaambiwa ushindi, mletea pasi hapa, anaachi pasi. Anachukua pasi anampa adui akafunge. Ndio maana hapo. Wachezaji watukosea sisi sana. Yaani tuna goli mbili, tumeshashinda goli mbili. Mtaji magoli mawili. Yana hili yote. Moja atoa sisi mchezaji wetu. Moja atoa sisi mchezaji wetu.
Kwa maana Simba quality yenu ndogo.
Tunakabili Tunakaba kwa macho.
Quality yenu ni ndogo.
Brother, yaani naumia vibaya.
Quality ya Simba ni ndogo.
Yaani brother, mtu anachukua mpira, anapiga chenga, anarusha nyuma, anampa pasi ya bili akafunge. Na muona kama mechi alikuwa anaongea wachezaji wa Esperance, mjana Kante. Kama mechi alikuwa wachezaji wa Esperance pale anaongea nao.
Sasa alikuwa anasalimiana.
Wasalimiana wapi? Ni vita.
Kila mchezo pia
Hii ni vita bana. Hii ni vita pointi tatu. Mchezaji anaongea na mchezaji wa Esperance katika kabla ya mechi haijaisha mechi, anachukua mpira anatoa pasi kwa adui. Adui kuna kushika goli. Ile goli imewapa nguvu Arabu.
Mechi iliyopita Shomari Kapombe mmesema kafungisha. Leo mnatuambia tena Kante. Mbona Simba hamueleweki?
Mechi iliyopita Shomari Kapombe hakufungisha, alizidiwa.
Na Jackie Diarra. Jackie Diarra yuko mbele miguu miwili kushinda Shomari Kapombe. Jackie Diarra ana spini, akafanya anticipation, akaingia ndani akascore.
Na leo
Leo ametufundisha Kamara, kachukua pasi kampa mshambuliaji kafunga. Kante. Kante sio Kamara, Kante. Mwezi kachukua mpira kampa mshambuliaji kafunga. Ile goli limewabaguzi Waarabu ndio amescore goli la pili. Goli la pili. Wachezaji wakamia macho wote. Kuanzia kuna kiungo cha chini, defense midfielder, center back, wote wako macho, jamaa anakokota, anakokota, anageuka, anajiandaa, anatenga, anapiga kevu kamba. Wachezaji wa Simba watukosea hapa, hakuna kumwamza wachezaji. Utamwona nani hapa? Mimi nachukua mpira anampa alafu ni kama maumivu hapa. Ni kama mmoja.
Sio kama hamna.
Ni wachezaji ndio na shida.
Unawaambia nini wachezaji wa Simba?
Watukosea. Na hawa wachezaji tunawaambia sasa, hawa wachezaji tunawaambia tutawasalia, unajua maana kusalia?
Inakuwa
Tutawaonyesha. Wachezaji wote ambao hatujui sisi tutawaonyesha.
Robo unaiona safari hii?
Bwana wangu ni ngumu.
Ninayo.
Ipi?
Mechi mbili mkononi.
Ipi?
Na mechi mbili mkononi.
Baba, mimi matumaini yangu yameshakufa moyo. Nimeumia sana.
Unakataje tamaa mechi mbili?
Hizo mechi mbili unashinda wapi?
Naenda kutoka kufunga Petro kwake.
Tumeshinda shida hapa alama tatu. Goli pesa mbili mkono wetu tushashinda hapa. Tushashinda kwa wewe kaka.
Kwa kushinda.
Hapana. Hatuwezi.
Kweli.
Bado wachezaji watukosea sana. Kuna kitu kiko sawa kwa wachezaji, waulize wakae chini. Viongozi wakae chini, wachezaji waulize shida iko wapi. Na kama wataka kucheza Simba watuambie.
Wakacheza timu gani?
Wacheze nyingine, timu ziko nyingi. Kabisa. Leo wachezaji wametuangusha, tutakiwa kushinda, leo ndio wametuangusha. Hakuna kumwongoza mchezaji.
Asante.
Tulichopanda ndicho tulichovuna. Tulichopanda ndicho tulichovuna.
Mlipanda nini na mmevuna nini?
Tumepanda magoli mawili tumeshindwa kuyalinda. Basi matokeo ya siku ndio hivyo. Mungu tu ndio katusaidia.
Unadhani shida nini?
Tushakufa yani.
Unadhani shida nini?
Wachezaji hawakuwa makini tu wenyewe. Unajua tulikuwa tuna uwezo wa ku maintain game na kuweza kurudi, lakini alivyoumia Kagoma tu na Wilson Nangu tunaona kama timu ilipoteana kwenye kiungo. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu kwamba siwezi kuacha kusema kwamba tujipange kwenye NBC. Huku tu msimu huu tumepoteana, ndio hivyo.
Bado mna nafasi, mechi mbili zimebaki ambazo mnaweza mkafanya lolote jambo.
Sifikiri kama tunaweza kufuzu tena kwa matokeo ya leo. Hii ndio tunasema basi tena tushapoteza. Tujipange kwenye msimu ujao, lakini yote kwa yote tuwaambie bwana tujipange kwenye NBC, focus yetu tupeleke kwenye NBC.
Simba mmetia aibu taifa.
Naweza nikasema labda haikuwa mwaka wetu.
Mmetia aibu taifa.
Tumetia aibu vipi sasa?
Alama moja, Simba mkubwa barani Afrika.
Sasa hatujamaliza mechi bado.
Mbona umekata tamaa wakati mechi hazijaisha?
Mechi hatujamaliza, maana kwa uhalisia tu kwamba Simba kufuzu tena kwa matokeo ya leo ni ngumu, simeelewa. Hiyo lazima tuseme ukweli kwa sababu anaongoza na pointi 8, anafuatia na pointi 5 au 6 ambao ni experience, anafuatia mwingine na pointi 5. Kwa hiyo wewe unafikiria utapita kwa njia gani? Labda kwa njia za uchawi. Lakini yote kwa yote kwamba tumshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Kama aliyeumia tumuombe Mungu amjalie awe na afya njema ili tuweze kufocus kwenye NBC. Msimu huu tumeangukia pua. Hamna zaidi ya hapo tu. Asante sana.
Umejichora sana.
Nimejichora ndo kawaida yangu, siwezi kuacha. Ndio maana nikaandika acha ituue. Hata ikiwa mbovu tutakundoa kwetu Simba, tutafanyaje? Simba ya kwetu wote. Mtu yeyote asiyependa Simba, tafuta timu nyingine ya kuipenda. Hii Simba ya kwetu sisi. Unaelewa? Kwa hiyo tunasema kwamba tumekosea kwenye msingi, tusilaumiane, ndio mchezo wa mpira. Yote kwa yote tufocus kwenye NBC. Mimi na imani timu tunayo, wachezaji wajitume, watetee nembo ya Simba, tutafikia kwenye malengo yetu ya kuchukua kombe la NBC, CRDB. Sina jambo lingine la kueleza.
Lakini kwenye Champions League basi
Ndio hivyo, ishatokea, ndio hamna tena hapo.
Unamwacha mtani peke yake.
Mtani hawezi kufuzu hata yeye. Tunacheza yeye. Tunacheza mechi zake asifuzu.
Za kwako zimekushinda utawezaje za
Tunacheza za kwake nje ya uwanja. Tunacheza, tutapambana naye tu. Tutapambana naye. Tunahakikisha wote tunatoka. Tunahakikisha Azam mwenyewe shughuli imeisha kwa sababu Maema kashinda kule, kampiga Wydad Casablanca, shughuli imeisha. Na yeye haendi, tunacheza na yeye.
Hapa basi.
Wote tunabaki msimu huu.
Tumie kauli moja.
Wote tunabaki msimu huu. Tunabaki msimu huu, hakuna anayefuzu. Kama Simba kapotea, basi tunaambia kama nao watapoteana. Tunaweza hiyo tu.
Rudio ni BC.